Hi guys, hope you guys are fine. Mnaendelea fresh, mko salama. You guys and your family are well, na pia mnaangalia watoto, mnawalinda, mnawatunza around the world. It's been a while kabla sijaweka video, I think a few days, but niko fresh, niko salama. I continue to teach families around the world. I continue to speak to families regardless of what people are saying kwa mtandao ama whatever. Sometimes it's very easy to play deaf ears and just do your job. Wewe kama ni mama ama wewe kama ni baba, kama wewe ni brother, sister, kama wewe ni carer, ni foster parent, kama wewe ni guardian, kama wewe ni mtu wa familia ambaye uko na watoto umeachiwa, kama wewe unakaa na watoto homeless, kama wewe ni mama street kid uko Nakuru, kama wewe unakaa na watoto kwa community, whatever it is that you do, Mungu amekubarikia ufanye hiyo kazi. Hata kama uko kwa mtandao, wewe ni blogger, unafanya mambo yako, maybe umeguzana na vulnerable adults ama vulnerable children, kama unasaidia watoto, in whatever capacity that you are doing that touches family and children, waendelea kuchapa hiyo kazi, sukuma job. Saa zingine ukisikiliza what people are saying kwa media, kwa mtandao, hata kwa community, hata kwa your village, saa zingine hata kwa familia yako, hata kwa nyumba yako, when you listen too much inaweza kusumbua na unaweza kuwa deterred. It can derail you from what God has called you to do. So saa zingine ni afadhali tu you just play deaf ears and you continue to do your assignment as mandated by your God ama by yule mtu ambaye amekuandika, amekuajiri, kama ni biashara yako, whatever. As for me, naendelea kufundisha, naendelea kusupport families, kusaidia watoto around the world. But apart from that, asanteni sana for being there. But zaidi ya yote for loving your children, loving the children that God has given you. Tafadhali, ukishindwa kuangalia watoto, just hand them over to somebody. Usiwaumize. It doesn't matter mtoto ni wa nani, kama ni brother yako, kama ni cousin yako, kama ni neighbor yako, kama ni wa nchi jirani. Unajua kuna watu wanakaa kwa borders. Kama ni wa nchi jirani, it doesn't matter. Kama umeshindwa kuangalia, kuwatunza, kuwalea, hand them over to somebody else or to the nearest authorities. Lakini tafadhali tuhakikishe watoto hawatapitishiwa magumu whatsoever. It is our responsibility to ensure that children are brought up in good ways, environment ikuwe ni sawa, conducive and all that. Ni hayo tu watu wangu. I salute you, team Safeguarding. Si God awa bless na tutaonana in another video. I'll see you guys. Nawapenda bure.